Zaidi ya vijana 50 wa Kitanzania wanatarajiwa kwenda nchini China kwa lengo la kujifunza masuala mbalimbali nchini humo ikiwemo utamaduni na lugha. Tupate taarifa kamili.
Mpango huo unafadhiliwa na serikali ya China kwa lengo la kukuza mahusiano ya kidugu yaliyopo kati ya Tanzania na China. Akizungumza katika semina ya kuandaa vijana hao kwa safari hiyo, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya Confucius ya Kichina iliyopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Henry Muzale, amesema safari hiyo itakuwa na manufaa makubwa kwa vijana hao.
Ni mpango ambao umeanzishwa na unafadhiliwa zaidi na serikali ya watu wa China ambao wamejitolea kutusaidia, lakini katika mkakati wa kueneza lugha ya Kichina na utamaduni wao. Kwa hiyo na sisi tukiwa wadau wa lugha kama tunavyofanya kwa lugha nyingine kama za Kiingereza, Kifaransa na nyinginezo za kimataifa, tukaona pia tunaweza kuchukua nafasi hii au fursa hii kufundisha lugha za Kichina.
We organize this activity just because these Tanzanian youth are invited by the Vice President of the People's Republic of China, Dr. Li Yuanchao. Well, he visited Tanzania in 2014 in June during the opening ceremony of the joint conference of Confucius Institutes in Africa. He warmly welcomed 100 Tanzanian youth to China. And last year, we organized some of the members, and this year we continue to invite.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana wanaotarajiwa kwenda China wameishukuru serikali ya China kwa mpango huo, ambapo wamesema wanatarajia kupata fursa za kujifunza mambo mengi kutoka nchini humo.
Kitu ambacho najua nitajifunza nitakapoenda China mostly ni culture yao, kujifunza jinsi watu wa China wanavyoishi. Siku zote tunaona katika TV, tunaona sema wanapigana kung fu, wanaruka, tunaona vyakula wanavyokula na vitu kama hivyo. Sasa tunapata nafasi ya kwenda kuviona hivyo vitu vyote kwa macho yetu.
Furahi kwenda kwenye trip hii ya China kwa sababu najua nitajifunza mambo mengi, ikiwemo naenda kujifunza zaidi lugha ya Kichina, naenda kujifunza zaidi culture ya Kichina. Pia ni kama for leisure, sijawahi kwenda China and I'm very excited. Nitajifunza mambo mengi kwa kweli.
Na kwa kweli mategemeo yangu ya kwenda China, nategemea kufika kule nijifunze vitu nitakavyoviona kule vizuri ili niweze kuja kuvifanya hapa nchini kwetu.
Aziza Bakari, Channel 10.